Guys, saseni mko fiti, niko fiti pia. Leo nimekuja kutembelea Clinton, ni kijana mdogo na analima hii shamba ya viazi na anafanya kazi mzuri. So ngoja tusikie kutoka kwake matatizo anapitia kama mkulima mdogo na njia yake ya ukulima, how the journey has been. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Clinton Bosire.
Naona wewe ni kijana, alafu unakaa msafi msafi, kwa hivyo hujakuwa shamba leo.
Okay.
So hebu niambie, like ulikuja aje kufikiria ukulima na yet si ati wewe mwenyewe ndo unajilimia hapa?
Okay, sasa, okay, unajua in life kufanya kitu fulani si ati unafikiria ati nataka kufanya kitu fulani unaamua once unaifanya such. Ndio mtu kama kijana kufikiria kufanya ukulima inakuwa ni changamoto sana, ama unakuta ni kitu ngumu sana ndio kijana afikirie kufanya ukulima. So unakuta mtu, you have to go some challenges ama you want to achieve something, so that to achieve this thing you have to do some other things.
Ndio zitakusaidia.
Instead of kuna kitu permanent yenye inaweza kufanya nini?
Inaweza kuboost.
Inaweza kusaidia. Kufanya ukulima ni iko na challenges mingi. Na ndio ukuje kufikiria kufanya ukulima, lazima uketi chini, uamue kufanya this and thing, this and that. Juu because kufanya kitu kama ukulima si ati kitu ni tu unataka pesa ya saa hiyo ama unataka kufanya nini,
Pesa kesho.
pesa kesho. You have to wait to you have to kufanya kitu fulani, ukishafanya hiyo kitu you wait for some times, then you see you harvest what you wanted. You achieve your goals. Yeah.
Na kwako ukulima ni part time, ni full time ama uko na tubiashara twingine?
Okay, kwangu kulima it's like, okay, wacha nikwambie tu niseme ni part time. Juu siwezi kuambia ati ni mimi, okay, nafanya tu kulima in full of my life. Tu nafanya part time, juu unajua unakuta kuna sometimes uko pale unafanya kazi zako, maybe umeandikwa kazi pahali, ukishafanya pale kazi huwezi kuja ukae nyumbani. You have to think of something yenye itakuboost kufanya kitu fulani, ama you have to do something yenye itakuboost to earn another cash from somewhere. Yeah.
Na pia unafanya kazi ya pikipiki.
Yeah, mi pia ni mwendeshaji wa pikipiki. Tunabeba customer pale. Pia iko na changamoto zake.
Lakini umejituma juu siku hizi vijana wa pikipiki si wote wanafikiria, wengi tunawajua na njia mbaya, lakini kupata mwenye ako kwa njia the right way ni wachache.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Na sasa before ufikirie kupanda waru hii shamba, ulifikiri umekomboa shamba for how long?
Yeah.
Ulifikiriaje upande hizi waru? Na ninaona umeintercrop waru na mbosho, so hebu niambie, nielezee vile ulikuja kuifanya sasa.
Sasa, okay, ndio nifikirie kuintercrop viazi na maharage. Okay. For the first time nikipanda, okay, it's not for the first time, nikipanda viazi, niliona viazi ziko sawa. Okay, unaweza vuna like mara mbili kwa mwaka. Ukishavuna hiyo mara mbili, okay, nimepanda viazi nikatoa. So ndio nifikirie kupanda hivi. So, I had a friend of mine mwenye alipanda, aliintercrop maharagwe na viazi. So niliona alivuna, mavuno ilikuwa sawa. Productivity yake ilikuwa tu nzuri as such. Unajua ukipanda viazi na maharagwe at the same time utavuna maharagwe, pia itakuboost somewhere. Viazi bado ukivuna uta earn something which is good. Yeah.
So pia wewe ni kama pia unafanya risk management vile. Hata mbosho zikichomeka, viazi ziko. Viazi zikichomeka, mbosho ziko.
Yeah, ni hivyo. Juu ukiangalia, okay, ukiintercrop maharagwe na viazi, viazi haiwezi affect maharage, ama hiyo maharage haiwezi affect viazi. Ukiangalia vizuri kama, okay, kama ingekuwa hiyo umepanda ndani ya mahindi, kuna challenges huwa zina face. Unakuta kuna tule tumududu tunakula maharage, ikiambukiana kwa viazi inaua zote. Ndio ikipanda kwa mahindi sasa inamaliza nini? Ama kuna jua unakuta kuna tule tumududu, tule tucaterpillar, tukiingia, tukitoka kwa mahindi tunaingia kwa viazi. So ina destroy kila kitu.
Kila kitu.
Ndio ufikirie kupanda viazi peke yake ama intercrop viazi na maharagwe, at least zinajaribu kuingiana vizuri.
Avoid those hizo wadudu zinakula mahindi na viazi na maharage. So ukipanda hivi, at least hata ukipiga dawa ama ukipiga hizo mbolea za hii mbolea ukipiga iko sawa, ama ukipiga hiyo dawa ya baridi like kama saa hii.
Mm.
Unaona hii time kumenyesha, hiyo baridi imeaffect hizo viazi. Unaona kuna pahali zingine ziko yellowish, zingine zimeungua, zimeturn black spots, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Sasa zikiwa hivyo at least ziko poa. Intercropping, okay, it's something which is good, lakini you have to practice. Ukisha practice uone productivity yake iko aje, at least ndio inakuwa nzuri.
Mm. Na ni challenges gani kama mkulima mdogo umepitia kwa shamba?
Okay, mimi kama mkulima mdogo, challenges ni mingi. Unajua ukinaweza pea mtu kazi kama wewe, okay, unaweza kuwa umeumia ama uko na shughuli fulani, kazi pahali unafanya.
Mm.
Ukiangalia kama sasa, ukipea mtu kazi ya kibarua, akufanyie kazi kwa shamba, hawezi kufanyia na ile roho safi, ama hawezi kufanyia kazi venye inafaa. Anafanya kazi, yeye haja yake ni afanye nini?
Amalize alipwe.
Apate, amalize kazi, apate mshahara ama amalize size kubwa. The more anamaliza size kubwa atapata mshahara mingi.
Mingi.
Sasa ukiangalia kama hapa, hii viazi imepaliliwa. Lakini si unaona imepaliliwa tu juzi.
Eh.
Hii ni uchafu.
Mm.
Mtu mwenye ukipewa kazi ya kibarua, this is how they work.
Mm.
Lakini because wewe uko na pesa, unataka kazi ifanywe, pesa ni kila kitu.
Mm.
Unapeana kazi, wewe unaambiwa kazi imeisha, then ukikuja baadaye unashindwa viazi ni kubwa ama ni maharagwe ziko shamba. Eh?
Mm.
Iko hivyo, unashindwa viazi ni kubwa ama ni nini, niona ni majani ni refu. Ndio sasa ukikuja kurealize.
Mm. Mm.
So ile mavitu hizo makwekwe waliacha katikati ya viazi, imemaliza viazi nutrients, hazipati ile nini, hazipati ile venye zinaweka.
Mm. Ile chakula yenye inafaa kuwa inakula sahi, ina compete na weed sasa.
Yeah. Sasa ina compete na weeds instead ya ile kupata ile vitu zenye ilikuwa inahitaji.
Mm.
So unakuta product ukivuna si nzuri, ama unakuta hazikuweka vizuri, vitu kama hizo unakuta saa ingine ama unakuta zimegonjeka. Because unajua kuna hizi wadudu, hizi makwekwe unajua unakuta kuna zenye ziko na wadudu.
Mm.
So inaleta shida kwa viazi ama kwa maharagwe unakuta umevuna product, kuvuna hiyo nini inakuwa ni iko chini. Unakuta sasa imeanza kukuletea hasara.
Harvest ikuwe sasa iko low.
Harvest inakuwa iko low, alafu ukiangalia na wewe, ukisha harvest hiyo nini, pesa yenye utauza itakuwa pesa kidogo sana.
Inakuchoma.
Inakuchoma, inabidi umeingia mfuko ukiangalia pesa yenye umetumia kununua hizo varieties, pesa yenye umetumia kununua mbolea, dawa.
Dawa.
Sasa ukiangalia sometimes unajua inaweza kumake you give up.
Mm.
But ukulima inataka mtu mwenye ako na roho, mtu mwenye ni shujaa, mwenye hawezi give up.
Mm. Na mbolea unatumia by the way, unatumia hii mbolea ya fertilizer ama organic?
Natumia fertilizer hii ya duka.
Hii ya duka sasa. Mm.
Yeah, natumia hiyo because ukiangalia hiyo organic hiyo sasa, unajua si ni ngumu ipate.
Mm.
Sasa unaangalia ile kitu unapata haraka at least unaweza fanya once umalize.
Mm.
Ikikuja kuhitaji ingine unaweza piga hii dawa ya kuspray ama unachukua ile hiyo mbolea hii nini inaitwa aje hii
Hii ya ng'ombe, DAP.
DAP, hii ya DAP. Hizi za ziko na particles. Then unafanya nini? Unaenda ukidrop kwa kila laini unaweka tu kidogo kidogo.
Mm.
So ile ni ile nini inaingia kwa mchanga, ikishaingia kwa mchanga inapea viazi nguvu, zina grow, zinatoa product njema.
Kwa mchanga.
Yeah.
Ni sawa sawa, ni hivyo. Nimeshukuru juu ya wakati wako. Ebu ambia watu kitu.
Nimeshukuru pia. Okay, mimi kitu ningependa kuambia vijana ama youths, usiwe uko kazi pahali fulani, unategemea hiyo pesa peke yake. Kaa chini ufikirie, kivyangu mimi najua ukulima imenitoa mbali. Na ni venye naweza ambia wewe kijana mwenye hata unaniona saa hii ama yule mwingine ambaye ananisikia, kitu anaweza fanya nje vyema vizuri. Kaa chini ufikirie, ukulima ni kitu iko na pesa. Ile pesa yako umetafuta yenyewe unasema hii ni yangu, hata ukienjoy haiwezi kuletea hasara.
Mm.
Ukulima iko sawa, ina tena inataka mtu atie bidii. Ukulima iko na changamoto zake, lakini inataka mtu ako na nguvu, mtu mwenye ni shujaa, mwenye hawezi give up haraka. Yeah.
Sawa sawa, asante sana juu ya wakati wako na nakuombea kila la heri kwa ukulima wako.
Nimeshukuru pia. Nimeshukuru sana pia nyinyi mbarikiwe kwa kunitembelea kwenye shamba hili. Najua mtu akikutembelea hapa, pia Mungu amepanga mambo mema, mambo mazuri pale, si ndio?
Ni kweli.
Nimeshukuru sana.
Pia mi nimeshukuru, ubarikiwe.
Ya, mbarikiwe naye.
Guys, that's it. We have heard from Clinton. Soon I'm going to upload a video on how to harvest whenever you've intercropped the potatoes and beans, and also on the varieties. Stay tuned, subscribe, like, comment, and share. Bye-bye.